Tunaendelea na pembezoni hapa naona kuna kanga ya, na baada ya hapo pembeni tena naona kuna sungura. Ngoja tuanze na kanga kwanza, na blaza unayemwona hapa ndo anayehusika na hawa kanga. Blaza, mambo vipi?
Safi tu. Hawa ni kanga wa asili. Kama
Tuambie, hawa ni kanga wa asili. Labda tunaona hapa kanga wako wengi, lakini umeweka kwenye boksi moja. Tofauti na watu wengine ambao wamezoea kufuga kanga wanakuwa na zagazaga. Nyinyi kwa utaalamu wenu mnawafugaje hawa kanga?
kwa mfano si kama hawa tumewafunga tu kisasa. Nyumbani kule tuna keji ambazo tumewaweka kwenye mabanda. Hatujawaachia tu kama wengine wa kienyeji.
Okay.
Kwa mfano kama sisi hawa kanga wakitaga mayai huwa tunaingiza kwenye mashine. Baada ya siku 28 tunatotolesha vifaranga pale.
Okay. Watu wengi ambao wamekuwa wakifuga kanga mara nyingi unakuta wana kanga watatu, wakiwa wengi sana watano. Inaonyesha ni wagumu sana kuwafuga tofauti na kuku. Labda kwa wewe ambaye ni mtaalamu wa hao unazungumzaje hilo?
Hawa kanga ni wavivu sana kuwatamia. Kwa muda mwingi sana tunawatotoleshea sana kwenye mashine. Kwa unakuta kanga mmoja anataga mayai mpaka 200. Ule muda wa kuwatamia anakuwa hana. Kwa ndo maana yale mayai tunaweka kwenye mashine, baada ya siku 28 tunaangulisha vifaranga. Kwa ni ngumu sana kupata kanga wengi kwa kutegemea wenyewe kama wenyewe, lazima tuyapeleke mayai kwenye mashine.
Unamwambia nini mtazamaji wa Vos Digital ambaye anatamani kufuga kanga? Afuate njia zipi ili aweze kufuga kanga wengi kama nyinyi mnavyofuga?
Aje tu Mloo Mbozi tumpe ushauri jinsi ya kufuga kanga.
Anaweza kawa yuko mbali, yupo nje ya nchi, labda hawezi kuja Mbozi. Nimwambie kwa kifupi afanye nini?
Kuna mawasiliano.
Okay, hapa pembezoni pia naona kuna sungura.
Hawa ni sungura wa kisasa aina ya New Zealand. Ni sungura ambao wanahimili sana malazi. Na ni sungura ambao wanafikishaga mpaka kilo 6 ukiwalisha vizuri. Kwa hapa tuna sungura wadogo na wakubwa.
Hawa sungura kwa kilo mnawauza shilingi ngapi?
Hawa kwa kilo ni shilingi 8,000.
Kilo moja. Akiwa na kilo 6 kwa hapo na kumeshapiga pesa nyingi sana. Labda ufugaji wake ukoje ukilinganisha na wale sungura wa kawaida?
Hawa ni sungura ambao wanavumilia sana malazi na ni sungura ambao wanapenda sana sehemu ambayo ina ukavu. Shida ya hawa hawataki sehemu ambayo ina ubichi ubichi.
Okay, labda upande wa chakula, chakula chao kikoje?
Chakula chao tunawapa mimea kama hivi, chainizi, mboga mboga za majani, pumba kidogo.
Okay, mtazamaji wa Vos Digital, unaweza tunachokushauri tu ni kwamba uendelee kutufuatilia kila wakati hapa hapa katika channel yetu ya Vos Digital, na utaweza kujua mambo mengi sana ambayo yanahusiana na kilimo, ufugaji, uvuvi, kadha wa kadha.